Kwa kifupi ni nani anammezea mate huyu mtoto?
Unajua katika maisha yetu tunayoishi, watu wengi tunakutana na watu wengi, na tunavyokutana, tunavyoishi na watu, kila mmoja ana malezi yake na makuzi yake.
Mm.
Kuna mwingine ambaye amezoea kuona kwamba kila siku wewe uwe unaenda kumlilia tu shida.
Mm.
Yaani wewe muombe tu kila siku, wewe ndio uwe wa kuomba.
Mm.
Lakini yeye hataki kukuona wewe siku umefanikiwa, kwamba umeacha kwenda kumuomba, hataki.
Mm. Mm.
Kwamba ukiwa tu umeanza umefanikiwa. Ndio maana kuna baadhi ya maisha marafiki zetu tuliokuwa nao mwanzo, sasa hivi hatuko nao.
Yeah.
Sio kwamba hatuwapendi, ila labda walivyoona saa zingine labda tumefanikiwa, wao haijawapendeza, labda wanajihisi vibaya kupitia mafanikio yetu, ambayo saa zingine ni mafanikio tu ni madogo.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana hata labda umepata kikazi, au inawezekana tu labda ulikuwa unafanya biashara zako, biashara zako sasa hizi zimeanza kwenda vizuri, hawapendi.
Mm.
Na hao tunaishi nao, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, kuna washikaji zetu, kuna wengine tuliwaamini. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa wanaomezea mate mimi si kwa mtu mmoja.
Mm.
Ndio kama akina Hemedy sasa.
Mbona Hemedy hadi nikaona umempiga chembe moja kwamba ananitaka yule.
Eh.
Ana slide sana DM.
Mm.
Kwenye DM yangu amejaa sana.
Eh.
Sana mwamba anajiachia sana, anatuma sana DM. Katuma sana DM, kapiga sana simu.
Aisee.
Ishamkataza sana asinipigie simu za usiku.
Mm.
Mara kibao.
Na mbona ulishaidai kwamba ni crush wako kwenye moja kati ya interview?
Of course, alikuja ile pale tulikuwa kwenye nani, kwenye kipindi chetu.
Mm.
Sasa kipindi chetu ili kumweka, unajua kipindi chetu ni cha mapenzi. Kilikuwa ni cha mapenzi.
Unamjaza. Mm.
Kwa hiyo inabidi sasa umkaribishe, umuongeleshe, sijui umwambie sijui nini ili mgeni ajisikie yuko
Mm.
Nyumbani.
nyumbani. Si umenielewa? Hakuna ukweli pale.
Mm.
Wao Lulu kwa uongo. Hujawahi kumcrush Lulu.
Eh. Naomba sana kwa sasa hivi status ya mahusiano ya LuluDiva iko vipi?
Single. I'm very single.
Kabisa.
Huyu anaishije? Mimi siwezi. Maana last time amekuja pa ni last year au mwaka huu?
Eh. Yeah.
Last year.
Mwaka jana, ya, mwaka jana.
Mwaka jana. Of course.
Amekuja akatuambia hivyo hivyo, yuko single.
Nilipata mpenzi katikati baadaye, baada ya ile mwaka jana.
Ikawa.
Nilipata mpenzi, havikudumu.
Mm. Mm. Ikawa.
Ndugu zangu.
Ni yule yule ambaye tunamsikia.
Toto kama hii, toto kama hili unaliona liko single jamani. Kweli?
Yaani hiyo anakuwaje single huyu?
Kweli? Kweli jamani.
Ni huzuni.
Ah, jamani.
Mimi nataka nijue ni yule yule ambaye tunasikia mtaani The Voice kwamba ndo ulikuwa naye kwenye mahusiano au ni
Eh.
Jamani, jamani, vya hadithi sasa hebu tubadilisheni
tofauti kabisa?
Mm.
jamani, navisikia sana.
Mm.
Mimi nina nyimbo zangu na vitu vyangu vingine vya kuongelea.
Mm.
Nimeshaongea sana.
Sawa, sawa.
Nimeshasema, nimeelezea sana.
Nataka tumalize hii. Inasemekana kwamba LuluDiva linapokuja swala la mtu kuzusha story au kujitengenezea story kwa manufaa yake yeye, sasa hivi ni mguu mmoja mahakamani.
Siku nyingi sana.
Ni
Nimekuja kugundua kwamba sheria yangu inanilinda kila nilipo. Yaani nilichogundua ni kwamba hivi ni bora sheria ndio idili na wewe.
mm. Mm.
Nikidili na wewe tutapigana, utanipeleka polisi. Kwa siwezi. Na sheria yangu inanilinda mimi kama mtoto wa kike, kama mwanamke, kuna haki za binadamu, kuna haki za wanawake, na mimi mwenyewe binafsi na siwezi kubishana na mtu sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa nikiona tumevuka mipaka, umeshindwa kuniheshimu, basi sheria itachukua mkondo wake basi.
Mm. Mm. Upande wa Lavalava na management, right?
Yeah.
Uliwasiliana nao maybe management kwa kabla ya kwenda mahakamani kwamba bana, msanii wenu anapofikia ni hatua hii na hii na hii, sio vizuri kwangu mimi kwa sababu inaniharibia image yangu. Uliwasiliana na management yake before?
Sasa ya Lavalava tayari tulishamaliza.
Mm.
Nilishaiongelea pia nimesema, lakini ni issue ni kwamba niliongea na yeye mwenyewe binafsi na mpaka tumemaliza ni kwamba ni maongezi baina ya management yake au bosi wake na mimi tulivyoelewana, basi na shughuli imeisha, hatukuendelea na hiyo kesi.
Mm. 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 Okay.
Lakini kesi ilikuwepo na ilifika mahakamani, lakini tulivyopata kukaa na kuongea tukaona tuweze kuachana nayo.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa ni kesi ya ngapi tangia uzaliwe kwenda mahakamani kushtaki mtu?
Mimi kumshtaki mtu, ile ndo mara yangu ya kwanza kumshtaki mtu. Sijai kumshtaki mtu yoyote mimi. Hata kumpeleka mtu polisi. Nimewahi kupeleka mtu polisi.
Nani alikujichanganya?
Kupeleka polisi. Kupeleka polisi nilipeleka mtu aliniletea mfanyakazi, afu mfanyakazi akaniibia, afu akaondoka akakimbia.
Oh. Mm.
Kwa hiyo nikampeleka yule ambaye aliniletea mfanyakazi ili aniletee huyo mfanyakazi na sikumpata.
Du.
Huruma jamani, kamwambia siku hiyo hiyo tu nikamtoa. Yeah.
Ah.
Imagine mtu kaekwa siku moja haijatimia hata masaa 24.
Afu unatoka.
Lulu alipokuwa na roho ya huruma.
Hana baya.
Kumbe bana mtoeni bana. Mtoeni. Haina noma.
Ene, tuna wimbo wanamezea mate wako Mabantu hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mabantu wao kwa siku za hivi karibuni ile kasi yao ni imepungua. Hata juzi kati nimemtafuta meneja wao nikamwambia bwana, kuna nini mbona kama kasi yao jamaa imepungua? Ila wewe umerudi na ngoma ambayo mimi binafsi kwangu mimi ni ngoma kali. Umerudi ukawawaza Mabantu kwenye ngoma. Nini ambacho ulikuwa unafikiria wakati unasema hapa nashirikisha mtu?
Hii nyimbo kwanza nimeirekodi ina miaka miwili. Ukifika mwezi wa 12, yani ukipinduka, ikifika 2025 inakuwa imetimiza ndani miaka miwili. Kwa hiyo nimeirekodi ni nadhani ni mwaka 2022. Lakini nimeona imekaa sana ndani, lakini pia ni mziki mzuri ambao unaweza kuishi. Nikaona okay, ngoja niitoe. Yeah, kwa hiyo lakini by the way mimi all the time Mabantu ninaona ni wanamuziki wazuri na wanaimba vizuri, na nilijua kabisa kwenye hii nyimbo wataitendea haki. Yeah.
Na hapo hapo ni kwamba sasa ngoma ulikuwa uko nayo ndani, yakawa yanatokea matukio ya kutokea. Ukaona haya matukio ya kutokea haya nikiichomoa na hii ngoma hii ndio itaenda vizuri au? Maana mimi nasoma sana nani captions. Hapo zile caption naona kabisa Lulu anazungumza vitu ambavyo viko moyoni kwake sana.
Yeah.
Yaani katoa ngoma, ngoma alikuwa nayo ndani miaka hii
Miwili.
Miwili.
inasubiri tu, yani ipo tu.
Inataga. Inaitwa kutaga.
Inataga. Mara sasa yakaanza, mara huyu kazusha hiki, huyu kafanya hiki, akaona sasa hapa ndio nitoe au niko tu.
Yeah.
Mimi nilikuwa na plan ya kuitoa hii nyimbo muda, lakini kila siku nikiplan vinakuja vitu vingine. Kila siku nikisema ngoja basi niitoe, kuna moja mbili tatu kinatokea kitu. Kwa hiyo najikuta siitoi kwa wakati. Lakini for this time nikaona tu kwamba mwaka unaenda kuisha, nisipoitoa hii nyimbo nitakuwa na nani. Alafu isitoshe pia nikawa moyoni mwangu na vitu vingi sana ambavyo natamani ni face kuongea na watu, kuwaambia kwamba kitu gani kinaenda. Kwa hiyo nikaangalia na nyimbo. Mimi mara nyingi kama niko in love, nyimbo ya mapenzi mtazisikia sana.
Oh.
Kama nikiwa yani mimi naelezea sana yani naelezea sana maisha yangu. Nyimbo zangu mimi najielezea, yani unaweza kusoma kwa muda huo niko katika situation gani kupitia hata nyimbo zangu. Nikiachana na mtu ex na andazi. Sijui kina nini, nikiwa in love hapa.
Akiwa in love sana, anaenda mpaka kwa mtaalamu, bwana mtaalamu wewe. Huyu niliokuwa naye sitaki niachane naye.
Mguu huu ni wako.
Kwa hii ya sasa hivi ni kwa sababu wengi wamekuwa wakimezea mate mafanikio yao.
Yes, yupo single.
Yaani sio ni kumezea mate tu. Mimi humu nimeimba watu wanaonizunguka, marafiki zangu wasionijua wanaosema mitandaoni, ex zangu. Sijui, yani nimeimba wote.
Wote.
Yani wote ambao
Umewachanganya.
wanamezea mate. Na mimi nilichoimba humu ni kwamba Mungu Baba umepanga nishinde, wanafanya figisu, wanataka draw. Hii vita ni kali, niteteni linde, wanao wanataka roho.
Yo.
Wameunda kamati timu na vilinge ili nisipate do. Yani ni kwamba wameunga hadi kamati na vilinge nisipate hela, na Mungu ananipa.
I say.
Noma sana. By the way, najaribu kumwangalia bodyguard. Najiuliza LuluDiva anamlipa shilingi ngapi jamaa kuzunguka naye kama hivi?
Okay, sasa hayo nimeongezea kati yangu mimi na bodyguard wangu. Kiasi mshahara wa mtu unatakiwa uwe ni confidential.
Okay. Lakini unatoboka. Yaani kwamba unatoa.
Kwa nini usitoboke? Kila kitu ni kutoboka.
Mtoto mkali alafu usitoboke kweli?
Kwa nini imefikia hatua kwamba LuluDiva sasa hivi inabidi atembee na bodyguard?
And mimi niulize wewe, siku hizi kwanza huku Masaki ni mabastola.
Kwa nini lakini?
Na hapa ipo.
Hapa ipo.
Maana sio mbona. Mboni mabastola.
Mboni. Kawaida sana.
Siku hizi watu wanatoana mabastola, siku hizi kuna vitu vingi. Kwa hiyo as an artist naona ni usalama zaidi.
Okay.
Okay.
Yes.
Na game ya watoto wa kike Tanzania sasa hivi unaionaje?
Game ya watoto wa kike mimi naona iko vizuri na imechangamka.
Iko fair?
Yeah.
Inatoa nafasi?
Unajua saa zingine unapoona kwamba nafasi huipati, nenda kaifuate.
Okay.
Ipambanie, kwa sababu mpaka ukipata tu nafasi kama kwenye game usisubiri kuja kumpa mtu lawama fulani ndio amenifanya mimi nishuke. Kushuka unaamua wewe kwamba mimi bwana sasa hivi nimechoka, nimerelax, mafanikio yamenilevya.
Yeah.
Kwa hiyo Of course kuna vitu vingine saa zingine unaona kabisa, mbona hapa tungepata hata nafasi watu wasichana wengi, lakini upati nafasi hiyo au uone nafasi hiyo ikitolewa. Kwa hiyo of course ni kweli kwamba sio kila support tunaipata, lakini kwa ile ndogo ambayo tunaipata, na mimi nikikutana na support yoyote, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, nitaichukulia katika hali ukubwa wa hali ya juu na kuitendea haki kwa pale ndapo nitakapoweza.
Yeah.
Yeah.
Nani unamwangalia hapo hapo? Nani unamwangalia kama challenge?
Mimi sioni challenge yoyote. Mimi nadhani naweza nika challenge watu. Mimi sioni challenge.
Tunaona kuna wasanii wa kike.
Mimi wote na, mimi siangalii mtu kama challenge, ila mimi naangalia tu kama kuna wasichana wengine bila kuongea uongo, they are doing good, wanafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama challenge unaweza ukamuogopa kwamba huwezi kufanya vile, lakini ukimwangalia kama okay, amefanya kitu kizuri, basi na mimi naweza nikafanya kitu kama hichi anachokifanya yeye au zaidi ya hiki.
Yeah.
Yes, hapo ndo hilo ndo jicho ambalo namwangalia mtu. Yeah.
Sio lile la kummezea mtu mate kwa maana ya unamwangalia mtoto wa kike anaolewa, wewe upo, unaangalia mtoto wa kike anajenga nyumba kali, wewe upo, mtoto wa kike anakuwa na record label, wewe upo, how mind, lakini unajifunza, right?
Sijawahi. Mimi niko yeah. Yes, huwezi kumind kwa mafanikio ya mtu. You never know anafanya inamgharimu kiasi gani yeye kuwa pale. Kwa hiyo wewe huwezi kusema kwamba mimi nataka kufanya kama nanifanya wewe kama wewe ili kusudi yeye uone kama afanye tu kukuinspire kwamba okay, sawa, kama amefanya hivyo basi na mimi pia naweza nikafika pale. Kwa hiyo inabidi na mimi nikaze tu socks ili niweze kusogea.
Yeah. Okay. Umepata nafasi sasa hivi ya kufanya shows. Tunaona wamekuita kwenye matamasha baadhi, umepanda. Tuambie experience iko vipi na je, una nini cha kuwaomba au kuwashawishi hawa ambao wanaandaa hizi event kuendelea kukupa more deals?
More deals zinakuja ukiwa na more hits, ukiwa na more songs na nyimbo nzuri ambazo watu zinaamsha vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni performer, stage performer. Mi nikienda kwenye show mi siimbi tu nikasimama hivi.
Yeah.
Nacheza, naimba, nacheza na madansa na perform show kabisa. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaona kwamba ninaweza kufanya na kufit katika tamasha lake, ya wasisite kutupa fursa kwa sababu tunafanikiwa kupitia kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo unaponipa fursa unanisaidia na mimi kunikuza na kunisogeza mahali fulani. Yeah.
Lakini una force kwa sababu tunaona kuna watu unajua wanapiga matamasha. Mpo huyu hapa na tamasha lake fulani hivi ambalo dogo dogo hivi. Akikuhitaji maybe uko tayari na wewe unatamani kuweza kufanya hizo kwa sababu tunaona yamefanyika hapa matamasha kibao, right? Na tumeona kuna uchache wa baadhi ya wasanii wa kike kuweza kupata hizo michongo za kuperform. Tunaona kuna tamasha moja lilitokea lizungukaga tu msanii mmoja mikoa kadhaa. Sasa tukajiuliza vipi inakuwaje, mbona kina LuluDiva wapo na wasanii wengine wapo? Ni kwamba hawajakidhi vigezo, viwango, au ni kwamba simu haziiti kwao, au changamoto inakuwa nini?
Mimi kwa kweli kwa upande wangu mimi sijajua changamoto ni nini, lakini of course mimi kama simu mtu akinipigia simu tukifika malengo na biashara, tukifika kibiashara, one thing ni kwamba mimi siwezi kwenda out of my budget kwenye kufanya kazi.
Okay.
Ili kusudi ni deliver kazi yako lazima nizingatie ambavyo unavihitaji, umenielewa? Kwa hiyo sijajua, lakini sijapata hata hizo simu ambazo labda mnaweza mkakaa mezani mkabagain kwamba tufanye hivi, inawezekana hivi na hivi, sijazipata.
Yeah.
Nikizipata itakuwa ni wakati mzuri pia kufanya hiyo.
Okay.
Sawa. Uko karibu sana na Wema Sepetu. Watanzania wengi wanapenda sauti ya Wema ile akiwa anaongea na nini.
Yeah.
Wewe ni mshikaji wako sana. Wewe ulianza muziki ukaja ukaigiza. Wema ameshaigiza, lakini muziki kama muziki hajafanya. Hajawahi kukaa naye akakwambia da, naona na mimi natamani hata na mimi niimba kawimbo kamoja
Hajawahi, lakini ashai kuingiza back vocal kwenye back kwenye nyimbo yangu.
kwenye wimbo wako. Kipaji hamna au?
Anajua si aliimbaga na Snura sijui. Ila Mayon.
Yeah. Yeah, na ngoma pia aliimba na marehemu
Ni wimbo gani LuluDiva?
Haitham Kim, yeah.
Aitham Kim. Yeah.
Yeah.
Wimbo gani ambao kwako amefanikiwa kuingiza sauti Wema?
Playboy.
Haujatoka?
Ile no, umetoka. Ni ule wimbo wa hivi ulikuwa ni Utapona au I Miss You.
Okay.
Okay.
Yeah, katika hizo nyimbo mbili za mama.
Itakuwa ni I miss you, si mzungu mzungu ule.
Mambo yake.
Naona pia na ukaribu mwingine na Kajala na amekuposti kama sikoseni jana sijui juzi hivi wimbo wako na nini. Yeah. Hao wasanii wa kike, acha tu hao wanaocheza filamu, wana muziki.
Naona pia uko karibu na Nandy, yani unajiachia, uko karibu na kila mtu.
Yeah.
Lulu ni Lulu yupi akiwa na watu kawaida na Lulu huyu ambaye si tuko naye hapa studio?
Mnajua tukiwa na watu kawaida, mi ni mshikaji sana. Mi naongea na kila mtu. Ila mimi nina misingi yangu tu kwamba mtu ukivuka mipaka ndo tunazinguana, lakini all in all mimi ni very charming person. Yes, lakini yani mimi sioni tofauti yangu mimi na hata hivi tulivyokuja hapa. Ni mstaarabu, mtaratibu, anaongea na watu, naongea na kila mtu. Yes.
Okay, kuna watu wanasema kwamba LuluDiva ni kama biashara zinamkataa. Ni kwa nini wanasema hivyo?
Biashara ndugu yangu ni ile biashara yangu niliyokuwa nafanya ya mini supermarket pamoja na bucha. Nilifanya tu uzembe. Unajua kwenye biashara wazi kama pia huna mazoea sana ya biashara. Mimi nimefanya sana biashara za watu za kuuza vitu vya watu.
Yeah.
Najua sana kwamba mtu akitaka hata yani ukitaka kupata hata kifaida we kama mfanyakazi, unaweza kuongeza labda nguo inauzwa shilingi ngapi, ukaongeza ukapata hela yako.
Yeah.
Lakini sikuwahi ku experience kwamba unaweza kumwamini mtu alafu yeye akafanya biashara ndani ya biashara yako, ukajikuta wewe ufanye biashara. Kwa mimi kitu kingine ambacho kilinifelisha mimi, niliacha yani simu yangu ya ofisini, nilimpa password ya simu msichana wa kazi wa ofisini pale. Kwa hela yote inayoingia ikiingia kwenye simu, dada ni anajitolea zake tu.
Haya.
Na mimi wiki mbili sijafika ofisini, na kuja kufika naona message za miamala. Hii imefanyika lini?
Imekuwaje kuwaje?
Kapiga simu sasa, nikaanza kufuatilia sasa kwa ukaribu, ndo nikaja nikagundua kwamba nyama alikuwa na nikiweka nyama zangu na kama kilo 100 nitazikuta hizo nyama wiki mbili, unaona biashara haifanyi.
Yeah.
Vitu vyangu anaviweka mpaka vina expire, wateja wanakuja wanalalamika kwamba Lulu unatuuzia vitu vya ku expire, yeye analeta vya kwake anauza vyake. Vya kwangu anaviacha vi expire, ananiambia havina biashara. Biashara ni ngumu. Kwa hiyo kila ukija unakuta vitu vyako viko vile vile. Biashara ni ngumu. Lakini ukikutana na marafiki zako, tumepita ofisini kwako, tumenunua, nimefanya shopping ya 300,000, mwingine nimefanya shopping ya 400,000. Sasa hizi hela ziko wapi? Mbona dukani kuna laki? Hizi hela zimeenda wapi?
Yeah.
Kwa hiyo nikaona, nikafuatilia, then nikagundua ni hivyo. Kwa hiyo baada ya pale tu nikawa tu moyo wangu umeigiwa ganzi kwa ajili ya ile biashara, nikaachana nayo, nikafunga kwa muda kidogo, then nikasoma, nikajiangalia mimi mwenyewe, nikajua mimi napenda sana fashion, napenda sana kuvaa. Napenda sana kuwa na muonekano mzuri. Popote unaponiona unione ni mzuri. Hata nikiwa nimevaa kiheshima, nimevaa nguo ndefu, lakini iwe ni nzuri.
Yeah, upendeze.
Nipendeze. Napenda sana kushona. Kwa hiyo nikanunua mashine zangu, nikatafuta mafundi. Kwa hiyo fundi anashona, mimi napeleka nguo dukani na display ambazo ndo nazitengeneza mwenyewe nguo, nazitengeneza mwenyewe na zina brand yangu kabisa. Yeah.
Ambayo kubwa sana.
Kwa hii biashara ya kwanza umefunga kabisa.
Nimefunga. Na ni pale pale nilipokuwa nafanya biashara ya kwanza ndo sasa hivi nimefungua.
Watu wanajaribu.
Yaani ni hivi, Mbezi chini. Unaenda zako Afrikana. Mimi kila nikipita pale napiga jicho kulia.
Kulia hapo.
Kumefungwa. Kumefungwa. Napita. Huyu mtoto hii biashara, mbona biashara leo imefungwa, kesho imefunguliwa vipi hiyo? Kasema, Lulu atakuwa na boyfriend mpya. Unajua kisha kuwa na boyfriend mpya, hauwezi muda wote ukawa unafungua fungua. Boyfriend anataka mkae ndani tu. Ukitoka nje huko, kuna watu watapita naye, si ndio?
Yeah.
Sasa kila ningepita kumefungwa. Hii vipi hii? Sasa kumbe ilikuwa ni hivi.
Yeah, mambo hayo. Anyway,
Umezungumzia mipaka kwenye maisha ya LuluDiva. Hii mipaka ndio inakufanya ukose nafasi au kuto kusocialize na watu kwenye event. Maana LuluDiva tumekuwa hatumuoni sana kwenye events za watu, mastar, celebrities kama wengine wanavyofanya. Ni kwa sababu ya mipaka?
Ukiniambia sijaenda kwenye event, inabidi uniambie ni event ya nani, kwa sababu kama event ni mtu ambaye tumeshibana, ni rafiki yangu na nimepewa mwaliko, nitakwenda. Mipaka ninayoongelea ni once ninapoishi na mtu. Kuna tofauti tunavyokutana na tofauti na tunavyoishi. Yani tunavyokutana mara kwa mara, tunavyokuwa marafiki, tunavyokuwa washikaji. Kila mtu ana level yake ya urafiki, na hata tunavyokutana na watu ndio tunavyokuwa hivyo. Unakutana na mtu na kila mmoja unamweka hapa kwenye heshima ya juu. Ila jinsi anavyozidi kuishi na wewe na anavyo react kwenye maisha yako ndo unapoona kwamba huyu nimemweka huku, huyu anafaa kuwa hapa chini.
Chini.
Kwa mimi ndo Unavyoishi naye.
Okay.
Kwa hiyo wewe ukiwa na mipaka yako, nikikuona tu kwamba wewe unakaa hapa, sio hapa.
Mpo umepewa lift
Yes.
Na
unabonyeza honi. Yeah.
Sasa naweka gari pembeni, kwambia ndugu yangu, fungua mlango, njoo kaa siti ya nyuma.
Umepewa lifti hapo hapo, ushabadilisha nyimbo kama mara 4.
Unaongea na simu.
Gari yangu huwezi kupanda afu kaanza kuongea ongea na simu kuleta story nyingi. Gari yangu kaa kimya.
Mpaka bodyguard katabasamu. Naye ana mipaka. Bodyguard ana mipaka.
Na mipaka yake.
Kuna sehemu hafiki kabisa.
Hawezi.
Bwana, tamuuliza baadaye kisiri tena atatujia.
Na ni watu wa aina gani ambao LuluDiva anapenda sana kuwaweka karibu ya maisha, kwenye maisha yake?
Watu ambao wanamjua Mungu, watu wenye upendo, ambao wenye future ya maisha, wenye kujua nini maana ya maisha, wanaojielewa, wenye akili timamu. Yes.
Okay.
Yaani hiyo haihusiani na kipato cha mtu wala cha nini. Wewe ukiwa na kipato, ukiwa una adabu, ujiheshimu, wewe tutaangaliana kule, unakuwa kule, mimi niko huku.
Swala ni adabu. Swala hapo nimekumbuka hiyo kwenye mishangazi. Kuna mtu anasema mbona nyinyi mnapataje mishangazi? Mbona mimi naambiwa sina adabu? Ndio maana LuluDiva amesisitiza adabu. Anyway, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Story mbaya yoyote kumhusu LuluDiva sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kinaweza kikakutesa kabisa.
Mimi nalala naamka naisikia story yangu, mimi sijui, yule ananihadisia ninakuwa ni interest. Nikafanyaje baada ya hapo?
Imekuwaje?
Tukakusikia ume. Yaani wewe mwenyewe unakuwa surprise kusikia vitu vyako. Kwa hiyo mimi nimeshachomwa sana mikuki ya hivyo, yani kuongelewa vitu ambavyo sio vya kweli. Mtu anakuongelea kama ulikuwepo. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimeenda kwa kwangu ni Gongo la Mboto. Kwa nimeenda, tumefika tu, mimi hawajanijua kwa sababu nilikuwa nimevaa ushungi, baibui vile, kwa wanakuwa kama wanakusahau. Kwa nimejifunika, nimekaa zangu pale nje, wanabishana kuhusiana na story yangu. Sasa wanapobishana na ile story yangu, mimi mwenyewe niko ndio nimefanya mambo hayo. Yani yule na yule ni wapenzi, yani huwezi kuambia kitu. Mie tena ndo wanavyosikia, wanavyoambizana message hizi sijui wanaambiana. Kwa saa zingine mimi nikiamka nakutana tu na vitu sijui. Na ile hali nimekuwa sasa nikizwa kibinadamu, sometimes inachosha.
Yeah.
Unachoka kusikia vitu ambavyo sio vinavyofaa kwako, na saa zingine inakuchafulia. Kuna muda mwingine inawezekana wewe ni kama sisi ni wanawake, unajua wanawake ukiwa unaongelewa sana kitu ambacho sicho, inakuletea hata mazingira sasa mahusiano nayo mtu anaona kama
Yeah.
Mbona kama nini?
mtungi wa gesi unaopeleka wapi? Kwa hiyo sasa wanaleta vitu vingi, kuna vitu muda mwingine inaumiza, lakini mimi sasa hivi nahisi kama nimechomwa ganzi. Yaani hata waniongeage waongeage vipi, kwa sababu najua hata nisipofanya chochote watasema tu.
Okay.
Nikinyamaza watasema, nikicheka watasema, nikilia watasema, hawana jema. Mimi naishi maisha yangu vile ambavyo naona kwamba inafaa kuishi, na muamini Mungu, siharibu sheria zozote za nchi. That's it. Lakini mengine the rest hakuna mtu perfect. Wao mtu ataongea, mimi nitalichukua. Kama ni la kujifunza nitajifunza. Kama nahisi huyu amekuja kwa ajili tu aniumize, anifanye nijisikie vibaya, nitamwachia matatizo yake.
Okay.
Yes.
Kuna time tunaona watoto wa kike mpo wanapitia changamoto kubwa sana. Mental health, au sio bana?
Healthy. Yeah.
Na wengi huwa hawasemi. Wengine baadhi ambao wao wanakuwa na uwezo wa kutoka public hata kuandika Insta story wanaweza. LuluDiva tunafahamu umepitia situation kubwa sana hapo katikati. Though unasema kwamba moyo wako ukiupiga utasikia ding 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 kwa sababu ushazoea, umeelewa.
Yeah.
Lakini huwa unadili nayo vipi situation kama hiyo na iliwahi kutokea?
Of course kuzoea sio kusema unazoea. Inaumiza sana. Inaumiza. I'm telling you. Watu kusili.
Usilie lakini.
Ai.
Okay.
Haya, ni wanasema gani? Cut. Action.
Mimi kiukweli siwezi kusema eti nimezoea, ni kwamba nimeshazoea, nimekuwa Hakuna mtu anaweza hivyo.
Umekuwa concord.
Yeah.
Moyo bwana, huu moyo ni nyama. Unapokea, unavumilia, unachoka. Umenielewa? Kwa mimi mara nyingi huwa mimi nina mtu sahihi wa kuongea naye.
Okay.
Nikishikwa na chochote mimi, yani hata mtu akiniongelea neno baya, Nitampigia kakaangu simu Idris. Nitampigia, ataniambia kabisa kwamba I know you're not fine. Naomba uje nyumbani tuongee. Nikimuona nitalia, nitalia mpaka nitoe ile nijisikie vizuri.
Huyu mwanae Billnass.
Nitalia, nitamwambia, ataniambia ananiambiaga sana maneno ya busara. Napenda. Na nikiona kwamba hata yeye ili nikimwambia hata kakaangu hatanisaidia. Nadili sana na kuita maustaz, nasoma dua, namuomba Mwenyezi Mungu, na amka usiku na sali tahajjud, namuomba Mungu anigee uvumilivu, anipe njia. Basi najikuta tu na heal.
Okay.
Yes, kwa sababu saa zingine unaweza ukapata tatizo ukasema unampigia simu mtu umwambie, yule mtu akaenda akamwambia mwingine, akamwambia shoga wake, shoga wake akamwambia shoga wake, ikawa tena ikarudi tena ikakuumiza zaidi.
Ikakutesa.
Yeah.
Hivi sisi wanaume kummezea mate mtoto wa kike ni swala la kawaida kabisa.
Nishameza.
Siku hizi
Ngoja nimeze kidogo.
Siku hizi pia watoto wa kike na kumezea mate mwa mtoto wa kiume na yenyewe imekuwa kawaida.
Yeah.
Lulu, maishani kwako umeshawahi kummezea mate mtoto wa kiume na ukawa unashindwa hata jinsi gani ya kumfikia?
Labda nikishakuwa naye kwa mahusiano.
Maneno hayo si mageni
jijini.
Labda akawa ni mgeni wa jiji.
Ngoja, kumezea mate kwamba kutamani kuwa naye. Nishawahi. Lakini
Ilikuwaje?
Ulimpata? Ulifanikiwa?
Kuwa naye ni kumpenda. Hiyo si ndo crush au?
Sio Hemedi sasa.
Si Hemedi. Si Hemedi nimwambia nimdanganye.
Na ulifanikiwa kumpata kweli?
Wewe kaka?
Verified.
Hapana, ni mtu tu ambaye na unajua kuna yule mtu ambaye ukimuona unasema this guy is handsome. Unaelewa? Alafu kuna yule mwanaume huyu ila siwezi kuwa naye. Nimempenda jinsi muonekano wake na anaonekana kapo yetu itapendeza ila hatuwezani.
Okay.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nilikutana na mtu hivyo. Alafu ni sio hata mbongo. Yeah.
Sasa hivi umeamua kwenda nje zaidi.
Hapana, yani huyo ninayeongelea kwamba nilikuwa na crush naye. Sio mbongo na anijui, mimi ndo namjua yeye.
Kwamba ulikuwa unamwangalia kwenye TV au internet.
Mimi namuona kwenye picha.
Hivi unadhani maisha ya Lulu angekuwa je bila mitandao ya kijamii hizi Instagram, sijui TikTok, Facebook?
Angekuwa na mume wake, ana watoto wake, familia yake saizi wametulia.
Kwa hiyo hii hapa imesababisha wewe usiwe na hiyo life. Ya bwana, ni kwamba huyu kila akija hapa anakuwa yuko single, lakini akiondoka hapa Mungu anamjalia boyfriend.
Single.
Anapata boyfriend huko anakoenda.
Na huwa anaitumia vizuri hii redio kutangaza kwamba yuko single. Akitoka tu hapa Watu wanaanza
ili apate kitu.
Jamani.
Naomba
Amezungumzia issue ya ndoa na watoto. Ni dream ya kila mwanamke, naweza nikasema hivyo. Ana dream kuwa na maisha kama hayo. Je, malengo ya LuluDiva, itafika muda tutamuona yuko kwenye ndoa, itafika muda tuna LuluDiva na mtoto na anaishi maisha yake na familia?
Unajua mimi nashangaga pia wale watu ambao wanakuaga wanakuja kwenye Instagram pale. Ndio maana una mtoto, hujaolewa. Unajua katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu pia amesema sio vya kumhukumu navyo mtu, vya kumsema na kumsimanga navyo binadamu mwenzako. Kwanza kabisa ndoa, mtoto, pesa. Kwa sababu Mungu ndo anayepanga riziki yako.
Yeah.
Mungu ndo anayepanga wewe, Mungu akujalie unaolewa lini, mtoto unampata lini. Kwa kama mimi Mwenyezi Mungu hajanijalia kikombe hicho, mwenzangu umepata, basi siwe ni fimbo ya kunichapia mie.
Yeah.
Niombee na mimi inshallah Mwenyezi Mungu anifanyie kheri, kikombe cha ndoa kinipitie, kikombe cha kupata mtoto wangu nami nikipate, na hiyo pesa pia riski niipate. Kwa hiyo mimi sijapanga na sipangi, ila Mwenyezi Mungu akiniletea nitashukuru. Vyote hivyo na mimi navitamani na ninavitaka sana. Yeah.
Okay.
Sawa.